Jifunze kusoma lugha ya alama, kwa sababu madhara ya baadhi ya tabia tunaweza tukayafikiria ni makubwa sana, lakini yanaonekana kwenye vitu vidogo vidogo ambavyo tunavipitia kila siku. Kwa mfano, tabia ya ubinafsi inaonekana kwenye kitu kidogo tu kama kushare chaja ya simu. Na hapa simuongelei huyo ambaye anakunyima chaja ya simu kila siku. Ninakuongelea wewe ambaye kila siku unanyimwa chaja na umeamua kwamba hautoinunua ya kwako na utakuwa ukitumia ya mtu mmoja, ikishaharibika unaenda kwa mtu mwingine, ikishaharibika unaenda kwa mwingine tena, bila kujali kwamba uwezo wa kununua hiyo chaja uko nao. Kwa sababu kama tunashindwa kukuamini na kitu kidogo kama chaja ya simu, wakati mwenyewe umeinunua hiyo simu na simu inakusaidia kwenye vitu vingine, tutaweza vipi kukuamini na mambo mengine makubwa? Siku ukiazima hela kubwa itakuwaje? Ni kwamba tutakusoma na kukujua kwa mambo madogo ili tujue kama tukuamini au tusikuamini kwenye mambo makubwa. Hayo mambo madogo ndo yanasema makubwa sana kuhusiana na wewe. Kwa hiyo na wewe jifunze kusoma alama za nyakati na usisahau kupiga hatua moja kwenda mbele kila siku.